Mafanyo, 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 ah, mafanyo.
Kuna vitu vina mwisho mzuri, ila sio mapenzi. Hakuna mapenzi ya kweli yenye mwisho mzuri. Hata wale wapendanao waliokufa pamoja kule Bagamoyo, mwisho wa hadithi ya mapenzi yao ya dhati ulikuwa ni kifo. Kama umeshawahi kukutana na mafanyo, utanielewa ninachokisema. Nikiwa kama mmoja wa wahanga wa mafanyo, mimi Amos Mwijonge nimejifunza mambo mengi sana. Nimeshapewa sana maziwa ya moto kiasi kwamba kwa sasa hata ukinipa mtindi napooza. Binti, jua kuwa mwanaume anayekuja kwa nia ya kukuoa na mwanaume anayekuja kwa nia ya kukuchezea, ujio wao unafanana. Akili kumkichwa. Kama hujawahi kukutana na mafanyo, na kushauri tulia na uliye naye. Waswahili wana msemo wao, wanasema dagaa ni watamu sana usipozingatia harufu ya pilau kwa jirani. Kuna wenzako ambao walipofulia wao ndio wenzao walipopigia pasi. Nakwambia kwa sababu nina uzoefu na mafanyo, na uzoefu ni kile unachopata usipopata unachotaka. Na ninakupa uzoefu kwa sababu maisha mazuri yanatokana na uzoefu, na uzoefu wakati mwingine hutokana na maisha mabaya. Ogopa sana mafanyo. Unaweza ukaamka zako huna lile wala hili, alafu muda unavyozidi kwenda ndio ukaja kugundua kumbe ni kweli huna lile wala hili. Hapo ni baada ya ujumbe wa give me a break au baada ya missed calls 78 au simu kupokelewa na chekundu mazima. Hapo ndio utagundua kwamba kumbe jitihada zako zote siku zote zilikuwa ni za kutaka kujaribu kumvalisha kiatu mtu anayekimbia. Meli ikiwa bandarini ipo salama, lakini haikutengenezwa ili ikae bandarini. Huwezi kuyaepuka, ila wahenga walisema fedha haiwezi kununua kama ningejua. Inafaa kusema mgomba ungali wima. Jambo kuingia sahali kutoka ni mashuhuri. Wapemba wanasema ukiona kamba kimbia kabla ng'ombe hajatokea. Nasema haya kukutia moyo, ila nasema haya pia kukuadhari. Jiandae kwa mwisho mbaya, ijapokuwa uko mbali. Nataka uwe jasiri anayejua faida za woga. Najua hata baada ya mafanyo pengine utarudia tena, kwa sababu ni dhahiri kuwa kiu ya maji haikatwi na soda. Bila mapenzi mimi na wewe tusingezaliwa, na pengine bila mapenzi mimi na wewe tusingekufa. Tunawezaje kuishi bila mapenzi? Na usipokufa kwa mapenzi utakufa hata kwa chuki. Nakwambia haya ili usijeangua kilio kwa utakayokuja kufanyiwa. Ujue mapema kabisa hakunaga gulio kijijini lisilo na miwa. Hata Suleiman na hekima zake na busara alizobarikiwa na Mwenyezi Mungu, bado katika mambo yaliyomstaajabisha ni pamoja na njia ya mwanaume pamoja na mwanamke. Acha nikuonye, maana dunia ya sasa huruma hakuna. Tumeshafika zama za mwenye kuchinja hachelewi kuchuna. Unaweza ukawa na akili na bado ukafanywa poyoyo, ukakutana na yanenda mwanakwenda, ukirudi una moyo. Maneno yangu yanaweza kuwa tiba ya ndole yako, tena tiba ya tabibu aliyewahi kuumwa. Binadamu kupenda, kutendwa suna. Unaweza ukapenda mpaka ukaiona dunia kama pepo, ila kama usisahau kuwa mkalia kutikavu hataki upepo. Unaweza ukapendwa mpaka ukaiona dunia kama pepo, ila kama usisahau kuwa mkalia kutikavu hataki upepo.